Kama kawaida yetu, baada ya kukanyaga breki kwa muda mfupi, tunaiachilia, yani tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kipi muhimu kati ya ndugu, rafiki ama siasa?
Na wewe upande wako wewe, mimi ninavyowaelewa Wamasai, na usitudanganye leo, tuambie.
Ndio, ndio. Siasa mimi nakaa mbali naye.
Kwa hiyo kipi ni
Mi naona bora ndugu na rafiki basi. Ndio maana naona tu mimi nakaa nacheka tu na marafiki.
Bora leo umesema ukweli.
Labda niulize tu hapa, naposema kwamba kipi muhimu kati ya ndugu, rafiki ama siasa, wewe kwa wewe mtazamo wako unaona kipi bora?
Hapo kwa kweli mi naona kila kimoja ulichotaja kina nafasi yake. Kwa hiyo siwezi nikakibagua hiki na hiki nikakiacha na hiki nikakichukua.
Siasa ni continuous, hiki kitu ambacho kinaendelea kila siku kipo, lakini ndugu kama ndugu ana uzito wake. Mimi napinga, ndugu atabaki kwa ndugu. Siasa kwanza naiweka pembeni.
Hivi niulize tu, hakuna malumbano ambayo mnakuta hata mtaani hivi watu wamekusanyika wanagombana mpaka kutwangana ngumi, unakuta mtu anatoka na kinundu kwa sababu ya siasa?
Uliza. Ya, yapo sana, yapo, ila ukiwa unatumia akili yako mwenyewe unaweza ukaepukana nayo.
Mimi kama mimi kwa upande wangu unakuta kila mtu unajua kunakuwa na uhuru wa nini wa kupenda kitu ambacho unavutiwa nacho. Kwa unaweza kujikuta kwamba upo kwenye chama fulani, sawa, na unakuta labda mwenza wako yupo chama kingine, sawa. Kwa hiyo unakuta hata uwiano muda mwingine mnapoanza kuzungumzia masuala ya siasa kidogo kunakuwa kuna uvunjifu kidogo wa amani. Lakini ni vitu ambavyo vipo na vina mwendelezo wake kama alivyosema mjumbe aliyetangulia hapo.
Iweje hata mpigane kwa ajili ya swala la siasa, lakini ni ndugu yako, kwa sababu labda pale mmepigana kwa sababu ni ushabiki wa siasa, lakini baada ya kuisha pale ni ndugu, ni ndugu, ni ndugu, mtapeana mikono na mtazikana. Lakini ni aghalabu wachache sana ambao eti nikose kumzika ndugu yangu, nikose ndugu yangu yuko hospitali amelazwa, anaumwa kwa sababu jana tuligombana kwa ajili ya siasa. Ah, we sasa umepita kiwango.
Ndugu hawezi kubadilika kawa rafiki wala kawa siasa. Ndugu ataendelea kuwa ndugu tu.
Sasa mnafikiri ni kwa nini, ni nini hasa kinasababisha mpaka mtu uweze kukwaruzana na ndugu yako mpaka mfike hatua ya kugombana kwa sababu ya siasa?
Mi naona ni kutokana na mfumo mzima wa siasa kama hivyo ulivyokuwa unazungumzia, ni kwamba kila mtu anakuwa na upande wake anaovutiwa nao zaidi, sawa, labda na maslahi yake binafsi na yeye vile vile, kwa sababu siku hizi wakina mama wakishapata kanga, wakishapata kofia zile za bure,
Shanga na kina mama.
Ndio imelenga huko kweli.
kwa unakuta ya ni kweli. Sasa unakuta kunakuwa kuna tofauti kidogo, kwa sababu mimi kama mimi nitakuwa naangalia labda kwa upande wangu, labda ninakuwa napata na maslahi vile, nakuwa na maslahi yangu, labda naona kuna sera nzuri katika chama changu, sawa, kwamba mabadiliko yanahitajika kwa haraka, lakini sasa kule unakuta mtu bado yupo katika hali ile ile, sasa unakuta ni shida.
Ndugu ni rafiki yako na rafiki ni ndugu yako. Usitaki kumbagua rafiki wala ndugu. Ndio maana Mwalimu Nyerere alituunga sisi wa Tanzania tukawa na umoja na amani nzuri sana. Hivi toka hapa wewe nenda Arusha, mkoa wote ule, mtu anakupokea vizuri, hujazaliwa naye lakini anakupokea.
Swali langu linasema hivi, unakuja kumoja nikusubiri basi.
Nakuja huko kote, nakuja kote huko. Umeona? Mtu hujazaliwa naye kabisa, lakini anakupokea vizuri na utakaa naye, ni tayari yule ni ndugu yako. Tusiseme tukambagua rafiki wala ndugu. Ndio maana kia Mwalimu Nyerere sisi alituunganisha tukawa na umoja, leo tunaelewana. Angalia toka hapa nenda Kenya, angalia Kikuyu na Mkamba waelewani, ni ugomvi mtupu yani. Au toka hapa nenda Zambia, Mparo na Mpundu hawaelewani kitu hiko hata kimoja. Lakini sisi wa Tanzania hapa, namwomba Mwenyezi Mungu Mwalimu Nyerere amweke mahali pema, yani milele na milele.
Mimi na wewe, wewe ni ndugu yangu, lakini ili tuunganike na wengine lazima tupitie kwenye siasa. Siasa itatuunganisha kutokana na sera zitakazokuwa zimepangwa.
Hizi zote zinakuwa ni siasa uchuro, sawa, au uchwara wenyewe wanavyosema, kwa sababu hivyo vitu tumevishuhudia mpaka hata huko bungeni, bunge lililopita hili, kwamba wanasiasa wanakuta wanatukanana, yani inafikia wana extend zile, wana exaggerate nani mada zao zile, kwamba wanaanza kuwa hawapo tena kwa ajili ya maslahi ya wananchi, inakuwa tena ni vyama, kwa sababu wewe umezungumzia tu kwenye mihadhara hii ya kampeni, lakini hivyo vitu tumevishuhudia toka kwenye bunge hili lililopita, kwamba wanasiasa wanakuwa wanatukanana, wanajibizana pasipokuwa na maana za maana ni kwenye mchakato mzima. Sasa mimi naona ni siasa tu uchwara kwa kweli, bado wanasiasa hawajakomaa.
Tunabadilisha mazingira, Kuna siku mingine tunaleta ile na leo tunaleta hii. Twende tukatazame.
Yeah, P the MC ndani ya Minibuzz. Yeah, unagombana tana ndugu kwa mambo ya kisiasa. Ndugu na chama kwako ni kipi muhimu hasa? Usifanye ndugu waje kuishi kwa mashaka, kisa wapinzani siku kija shika madaraka. Hivi vitu muhimu kutenganisha, usichanganye kati ya itikadi na maisha. Kesho kesho kutwa lolote likikufika, ndugu hawatakutupa, lazima tawajibika. Sasa ni bora ukafanya vyema, usije tukajuta kina fulani walisema. Tenganisha mambo angali bado mapema, huku siasa huku dumisha undugu mwema.
Haya sasa, huyo ndio PDMC. Sasa mada inaendelea.
Ushabiki kwanza umekuwa mkubwa sana. Sasa ushabiki unapokuwa mkubwa na ugomvi unapotokea, kwa sababu kunakuwa na mvutano katika pande mbili, wewe anashabikia chama hiki, wewe anashabikia chama hiki. Kwa hiyo mnaposhindwa kuelewana pale, lazima ngumi zipigwe pale.
Sasa kwa nini ngumi zipigwe?
Lazima ngumi
Kwa nini?
Ushabiki ukizidi lazima ngumi zipigwe.
Ni lazima, kwani hiyo ni lazima sheria?
Ndiyo, ni lazima.
Yaani mimi sielewi.
Ushabiki ukishazidi ni lazima mpigane.
Uzalendo.
Uzalendo unashindikana, kwamba unashindwa kuvumilia kwamba kwa nini wewe ananipinga.
Appetite.
Sasa inapokutana kijiweni kwenye vijiwe vya pesa, kila mtu anakuja kuongelea sera ya chama chake. Hata hawezi kukubali chama kingine kionekane kina sera bora kuliko cha kwake. Kwa hiyo kila mmoja anapigania ya kwake, ndio maana unaona mabishano yanakuwa makali.
Watu ndani ya nyumba wananuniana.
Sana.
Bana bana bana.
Unakuta mama anapakulia mzee mboga hivi, anampakulia hivi hiyo hapo chama siasa, unasikia maji ya kuoga ile kule, anamnyoshea kule kule.
Kisa chama. Na hizi kanga siku hizi vimpasho, baba anavaliwa kanga ya mpasho ya chama chake.
Hapo ndio balaa hiyo. Kwa vile ambao watu nisikia wanasema hapa, naona kuna umuhimu wa kuitoa kabisa hii. Kama ikifika mwisho watu ngumi kila siasa, yani tunaidiliti inakuwa tu hakuna, basi tunakaa tu basi.
Kuitoa nini? Kuitoa nini sasa? Na nyinyi mnavyogombana huko kuhusu nani ardhi na mafufu, we itawezekana kweli kutoa siasa?
Kwa hiyo kumbe haiwezi kutoka hiyo.
Haiwezekani. Tafuta njia nyingine Masai.
Ngoja tuambie wale pale, eti inawezekana hiyo ama haiwezekani? Wanacheka. Tembeleni ukurasa wetu bwana hapo wa Facebook hapo, toeni hoja yenu hapo, na kama mnataka kujua kwamba kesho tutakuwa wapi, mtaona tu ramani hapo kwamba tunaandika asubuhi tutakuwa wapi, na nyinyi mje muwe wamoja wapo kama walivyoingia wajumbe wa leo.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tunaende kwenye Buzz Pop.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Morogoro. Mada yetu je inasema mpangilio wa lishe kwa watoto wenye umri wa miezi 7 hadi 18. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Unatakiwa mlishe vyakula ambavyo ni laini.
Anaweza kala ugali, ubwabwa.
Asubuhi saa 4 nampa uji wa ulezi, kwenye muda wa saa 6 au saa 7 nampikia mchemsho, saa 10 nampa tena uji, saa 12 nampa tena mchemsho, jioni nammalizia uji.
Katika familia hivi wanatofautiana vipato. Kuna baadhi ya wazazi wanakuta vipato vyao ni vya chini, kwa hiyo hawezi kuzingatia katika mpangilio wa lishe bora.
Wengi wanapenda vyakula vya makopo au vyakula ambavyo tayari vimeshatengenezwa, ndio vinawaharibu watoto sana.
Baada ya hiyo Buzz Pop kuna kitu gani kinachoendelea?
Nasema kama jana ulishindwa na leo labda itakupita kipindi hivi imekupita hujatazama, tembelea tu kwenye mitandao ya kijamii, ingia kwenye YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Na kama unataka kutoa hoja yako, ingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.